Bana, mambo vipi? Kwanza nianze na kutoa shukrani kwa watu wote ambao wanatusupport, I mean kwa watu wote ambao huwa wana comment, wana like, lakini pia wana share video zetu kupitia YouTube channel yetu, lakini pia wale wote ambao wana support The Minutes TV, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi naitwa Bonage David na nina story nzuri sana labda maybe kutokana na msanii huyu kupenda sana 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 watoto. Moja kati ya interview nyingi ambazo alikuwa anazifanya akielezea mapenzi yake kwa watoto. Namzungumzia Diamond Platnumz, CEO wa Wasafi Media, lakini pia CEO wa Wasafi Company Limited. Moja kati ya vitu ambavyo alikuwa anapenda sana kuvizungumzia Diamond Platnumz ni kwamba anapenda sana watoto, na moja kati ya issue kubwa ambayo alifanya waachane na mpenzi wake Penny ni baada ya kufanya abortion ya mimba yake. Ilifanya na ilichangia kwa kiasi kikubwa zaidi kuachana na mpenzi wake Penny. Lakini pia moja kati ya issue ambayo maybe ilimfanya aachane na Wema ni kutokana na kujaliwa kuzaa kwa Wema Sepetu. Lakini issue kubwa baada ya kukutana na Zari akamfanikishia watoto wawili, moja kati ya issue ambayo inamfanya mpaka sasa hivi Diamond Platnumz ashindwa kumuelezea vibaya mpenzi wake au mke wake aliyekuwa mpenzi wake, na maanisha ex girlfriend Zari the Boss Lady. Lakini pia baada ya kukutana na Hamisa, pia Diamond alihakikisha kwamba anapata mtoto kwa Hamisa, kitu ambacho kinaendelea kudhihirishia umma kwamba of course Diamond ni mtu ambaye anapenda kuwa karibu sana na watoto na anapenda kuwa na familia katika maisha yake. Lakini kubwa zaidi tukielekea straight up 255 254 I mean Kenya, ni moja kati ya mapenzi ambayo yalileta amsha amsha nyingi sana kwenye Instagram. Nazungumzia Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Siku baada ya siku zikawa zinaenda, watu wakanaleta rumors kwamba Diamond ameachana na Tanasha, lakini start over stories zikawa zinapita, comments za Diamond zikawa zinapia kwenye IG page ya Tanasha, and still right now zinazidi kuwa pia, mapenzi yanazidi kukua zaidi. Lakini baadhi ya picha ambazo ameposti Tanasha Donna zinamuonyesha kwamba ana kibendi, na baadhi ya comment nyingi ambazo zilikuwa zinapita kwenye hizo picha kupitia posti za Tanasha kwenye IG page yake zina comment kwamba Tanasha ana kibendi, ana ujauzito, and straight up tunamzungumzia Diamond Platnumz ndo atakuwa ameshasababisha mambo yake, kwa sababu of course Diamond anapenda watoto na itakuwa ime happen like that kwamba Tanasha ana ujauzito. Let's see baada ya siku kadhaa, kwa sababu kizuri hakijifichi, mimba haijifichi, hatutaona Diamond anapata mtoto tena kutoka Kenya. Uganda ameshapata wawili, Tanzania amepata mmoja. Right now tunazidi kumuona Diamond akizidi kuonyesha mapenzi yake kwa watoto. Mimi naitwa Bonage David, napatikana Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante kwa sababu unazidi kutusupport. Comment kupitia comment section hapo, na sisi hatutoziacha salama, tutapita nazo either kwa like au kwa comment yako. Asante sana.